Tisha sana kama tayari saizi usha subscribe account yetu ya YouTube, lakini umetisha sana kama tayari ushatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram, nazungumzia Syli Classic TV au vipi eh? Umetisha mzee. Leo kwenye Syli Classic TV tuko featured na moja kati ya vijana ambao 2019 wameachia bonge moja la dude, anazungumzia mziki wa Singeli Bongo, anaitwa Meja Kunta. Tuko naye leo kwenye Syli Classic TV. Nakuaje mzee?
Safi sana.
Kama kawa.
Ya, niko poa.
Kwanza mimi napenda wewe ni moja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanapendeza brother.
Asante sana bro.
Watu wanasema labda mwanya wako ndo unafanya uimbe rafuzi fulani hivi kama Mzanzibari
Ano, labda ni maoni yao na maono yao, labda wanaona iko hivyo, so inawezekana nao wakatafuta mwanya nao wakaimba hivyo.
au vipi?
Yeah.
Mziki wa Singeli umekuwa ni mziki ambao msanii akija anakuwa na hit single moja tu, alafu akiachia dude lingine alifanyi poa kama ile ya kwanza.
Yeah, okay.
Sijui unaijua hilo?
Yeah, nafahamu na sio mziki wa Singeli tu. Miziki mingi iko hivyo kwamba unaweza kukuta msanii anatoa ngoma moja hiti alafu mwisho wa siku anashindwa kuendeleza kutoa hiti zingine. Yeah.
Makers Gang ndo lebo yako eh?
Ndio lebo ya.
Imejipangaje kulitatua hilo? Kwa sababu tumeliona hilo tatizo kwa Manifongo, tumeliona hilo tatizo kwa Sharo Mwamba, Dulla Makabila. Mziki wa Singeli, wasanii wa Singeli wanakuja na ngoma moja, muendelezo unakuwa mgumu bro.
Kwa upande wa management na pia kwa upande wangu mimi mwenyewe.
Kwa upande wako na Rebo pia.
Yeah, kwa yani mimi na Rebo kwamba yani tuna vingi ambavyo tunaandaa ukiacha Mamu.
Yeah.
Yani kuna vingi ambavyo vitakuja after Mamu kwa sababu kila kitu kinaenda kwa mipango. Tunaamini kwamba tunatoa hiki, kesho tutoe hiki, kesho kutwa tutoe hiki, kesho kutwa tutoe hiki hivyo. Na tunajaribu kutoa ngoma ambazo zitaishi ili mradi kadri siku zinavyozidi kwenda, hata kama sitatoa nyimbo mfululizo, lakini ngoma zangu zitakuwa zinachezwa yani kila baada ya mwaka na mwaka. Kwa kiupande wa management tumejipanga vizuri, na mimi pia kama msanii nimejipanga vizuri, na ngoma zipo kali, naweza nikasema hata kuzidi Mamu.
Wasanii wa Singeli Bongo hamna ushirikiano?
Naweza nikasema ushirikiano upo au hamna, ingawa sio kwa wote ambao wanaamini iko. Kuna wengine tuko nao sawa na kuna wengine hatuko nao sawa. Kwa naweza nikasema ushirikiano upo kwa ambaye mimi naenda nao sawa, na pia naweza nikasema ushirikiano hakuna kwa ambaye hawaendi sawa. Yeah.
Sijawahi kuona ukimposti msanii yoyote wa Singeli kwenye ukurasa wako wa Instagram bro.
Ano, mbona mimi na post shaiko mposti Dula.
Hata kushare ngoma zao.
Yani tatizo kwamba kikubwa, unajua taarifa ni kitu kikubwa, kwamba hata mimi ninavyoachia kazi nitakapo kupostia kitu nikakwambia bwana ndugu yangu kazi yangu, yani inatengeneza kitu fulani kwangu mimi kuona kwamba hata wewe pia kuna kitu fulani unajisikia kutoka kwangu mimi kwamba na mimi naweza nikasupport kazi yako. So kama wewe hujanicheki afu hujanitumia hata kazi yako, mimi nikaidownload alafu nipandishe, yani ni kitu ambacho kigumu tunakifanya kwa watu wachache ambao tumewashiba sana. Kwa mimi nawaposti, ila wale nawaposti ni wanangu sana. Yeah.
Kuna mpango wote wa wewe kufanya, kwa sababu umeshatoboa brother. Kuna mpango wote wa wewe kufanya ngoma na msanii yoyote kutoka nje ya Tanzania?
Yeah. Yeah, mipango ipo, lakini naweza nikasema kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati. So unaweza ukawa na nia au unatamani ufanye kitu fulani, lakini muda wa kufanya ukakosa, au kwa ule muda hujafikia wewe wa kufanya kile kitu. Kwa muda ukifika inshallah utafanya. Yeah.
Wewe ni msanii ambaye tunasema 2019 kama imekuwa nzuri sana kwako. Saizi kuna utimu, kuna medias wana own wasanii.
Yeah.
Kwako wewe inakukata hii?
Ano, kwanza mimi team mimi. Yani mimi team mimi. Sio kwamba hata kama hata media yoyote itambue kwanza mimi team mimi. Wasafi, Clouds, EFM na media zote kubwa Tanzania. Mimi ni artist naruhusiwa kufanya kazi kwenye media zote. So timu zao ni za kwao wao wenye media, sio timu za wasanii. So kama kuna wasanii wana appreciate baadhi za timu za media, ni wao na matakwa wao, lakini kwa upande wangu mimi nipo kikazi kwamba najua nitakapotengeneza hiti nitakuwa niko on air. Nikikosa hiti nitakuwa nitashuka. Kwa ni wakati wangu na mimi kuchagua niishi vipi na media. Kwa upande wangu mimi media ni sehemu ya maisha yangu, sio team media. No. Mi media ni sehemu ya maisha yangu. Yeah.
Sijawahi kuona ukimposti Bebe brother.
Sijawahi kuweka mahusiano yangu yani na siwezi.
Kwa nini?
Siwezi yani kwa sisi si Waislamu.
Yaani kutangaza mahusiano wakati hatujaoa ni kitu kigumu. Kwa hiyo ni kwa tu.
Ama wako wengi?
Ah, no, no, no. Hamna. Mi si unaona mposti mwanangu kila siku.
Serious.
Yeah, yule mwanangu ana mama yake na nipo naye. Yaani namposti mwanangu lakini nipo na mama yake. Na sijawahi kumposti lakini nipo naye.
Anaitwa nani?
Ah, no, no, yaani ni siwezi kukwambia.
Anyway, tunaikata 2019 tunaenda 2020. So far plans za kuenda kuuteka mwaka 2020.
Plan ni kubwa na video kali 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 na nimefanya South Africa. So nitakuwa msanii wa kwanza kushoot video South Africa wa Singeli.
Msanii wa kwanza wa Singeli.
Yeah. Tunapanda, tunafanya mavideo tunayo na so muda wote kuanzia nao tunapandisha. Kwa hiyo yani mwakani yani ni vitu vikubwa vikubwa kuliko mwaka huu.
Au vipi?
Yeah. Kwa sababu mwaka huu tulikuwa tuna mamu tu, lakini mwakani na kuendelea tuna ngoma nyingi na nyingi na nyingi na video kali kali na kali. Yeah.
Anyway, wasanii wa Singeli mmekuwa na tatizo la video brother. Ila sasa hivi naona mko vizuri.
Yeah. Ah, unajua utandawazi unabadilika na kila kitu kinaenda kwa wakati. Kwamba ukifika wakati fulani inabidi maisha yawe hivi. Kwa zile video za zamani zile sasa hivi hadi simu zipo kali hapo zinaweza ukamshuti mtu ikatoka video kali ukatia material kwenye video mtu ajui kama ameshoot na simu. Kwa kuendeleza zile video chafu ni matakwa ya wasanii wenyewe, lakini utandawazi hautaki hivyo. Kwa utandawazi unataka video mzuri, ndio maana sasa tunaona wasanii wote wa Singeli kila mtu anapambana tu video kali. Yeah.
Hivi neno baharia lina maana gani?
Baharia.
Lazima mlitaje nyie.
Ah, mimi ushawahi kusikia kwenye nyimbo zangu nimetaja baharia?
Inakuwa mnalitaja sana wasanii wa Singeli.
Wanalitaja, wanalitaja.
Wanalitaja sana.
So yule ambaye analitaja ukimuuliza rahisi anakuwa na majibu mazuri zaidi kuliko mimi kwa sababu mimi silijui.
Sasa nikuulize wewe ambaye ulitaji pengine una
Mimi sijawahi kulitaja, sasa sijalijua lina maana gani, ndio maana nashindwa kuliongea.
Sure. Anyway, cha mwisho sasa cha kumalizia mzee.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Sana.
Sawa. Meja Kunta kwenye Syli Classic TV.